Kwamba siku hii ya leo ni mechi mbili za nusu fainali ama semifinal. Ya kwanza tutakupeperushia mwendo wa saa 2, na ndio sababu kuu ya kwanza taarifa hizi mapema. Saa 2 itakuwa ni Nigeria wakichuana na Afrika Kusini, yani South Africa. Alafu hapo baadaye mwendo wa saa 5 tutakuletea taarifa ama tutakuletea mchuano baina ya DRC na wenyeji Cote d'Ivoire. Hivi sasa ni wakati wa Darubini. Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, mwenzangu wa lugha ishara ni Lensa Odingo. Kwenye taarifa yetu kuu, idadi ya waliofariki baada ya kubugia pombe haramu katika kaunti ya Kirinyaga imefikia watu 10 baada ya watu wengine wanne kufariki katika hospitali ya matibabu maalum ya Kerugoya. Waathiriwa wengine kadhaa wanaendelea kupokea matibabu huku kundi la madaktari likijitahidi kunusuru waathiriwa ambao wamo kwenye hatari ya kufariki au kupoteza uwezo wa kuona. Sasa imebainika kuwa mmiliki wa baa ambako watu hao walibugia pombe ni muuzaji sugu wa pombe haramu na amekamatwa akisubiri kufikishwa mahakamani mara tu siku ya Jumaa kufikishwa mahakamani. Kumradhi mtazamaji.
Haya ni mabaki ya baa ya California katika wadi ya Kangai, kaunti ya Kirinyaga. Wakazi walioghadhabika walifika kwenye nyumba hiyo ya vileo baada ya vifo vya watu sita kutokea walipobugia pombe haramu inayouzwa hapa. Chupa hapa, baadhi ya mabaki ya vilivyokuwa viti na mikebe iliyokuwa imewekwa pombe hiyo ya mauti.
Usikia mlipuko.
Kukata kiu kuligeuka kuwa maafa na idadi ya waliofariki inaendelea kuongezeka. Idadi hiyo imefikia 10 baada ya watu wanne zaidi kuathiriwa na kinywaji hicho walipokuwa wakitibiwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Kerugoya.
This is obvious. Yeah. Ameua in the first place, ameua. Yes. Na mashtaka mengine itafuata. KRA watamwangalia, anti counterfeit watamwangalia, KEBS watamwangalia, polisi nao watamwangalia. So charges zitakuwa nyingi.
Wale waliolazwa katika hospitali hiyo bado wako chini ya uangalizi wa karibu wa matabibu ambao wanafanya kila jitihada kuwaokoa kutokana na umauti na kupofuka macho. Imeibuka kuwa mmiliki wa baa hiyo amekuwa akikamatwa mara kwa mara, hii ikiwa mara yake ya 15, lakini huwa anaponea chupuchupu na kuachiliwa kutoka kwa mahakama ya Baricho.
It's also very unfortunate that the perpetrator of what we are witnessing here has been to court more than 15 times. That tells you there is something that is not happening right somewhere. All the agencies of government, I want to urge you to work closely with each other.
Na utashangazwa zaidi kujua kwamba mmiliki huyo pia ana baa nyingine katika sehemu ya Kandongu katika kaunti hiyo hiyo, ambayo polisi wamedai kuwa wanahitaji kuthibitisha kama pombe inayouzwa kwa baa hiyo ambayo ina jina lile lile ni gushi au la.
Ningependa kuwasihi watumishi wa serikali kuu pamoja na kaunti, wale ambao wametwikwa mamlaka ya kushughulikia maslahi ya wananchi katika subsector ya vileo na ile sekta ya justice, na tuache kubishana, tusaidiane kufanya kazi kwa pamoja.
John Jacob Kuria, Darubini.